Pumbavu kabisa wewe Didmus Barasa. Heshimu Mheshimiwa Tim Wanyonyi kabisa. Malaya wewe. Didmus Barasa, kabla hujaua watu, tunakuua wewe ndio uue watu wengine. Hatuwezi kubali ati unakuja kutusi Tim Wanyonyi ati venye anasukuma kwa wheelchair. Tim Wanyonyi hajazaliwa akiwa anasukuma kwa wheelchair. Tim Wanyonyi alizaliwa akiwa strong, akiwa anatembea kwa miguu miwili. Tafadhali Didmus Barasa, heshimu Tim Wanyonyi jinsi ulivyoheshimu matiti ya mama yako. Kwa majina Ronald Wanjala, last born ya Riggy G. Juzi tumeona yule mtu mwenye amekonda kama shindano anatusi kiongozi shupavu, kiongozi mchapakazi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mimi nataka kuambia aka kamutu kamekonda kama kenye kako na ukimwi. Didmus Barasa. Didmus Barasa, yule mtu unasema anasukuma kwa wheelchair. Wewe Didmus Barasa, Mheshimiwa Tim Wanyonyi hakusaliwa akiwa anasukuma kwa wheelchair. Tunataka kukuambia hivi Mheshimiwa Didmus Barasa, usicheze na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Ukijaribu kucheza na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, 2027 ikifika pia wewe tutakuwa tunakusukuma kwa wheelchair. Hatutaki mchezo na kiongozi wetu. Sisi kama watu wa Bungoma, nataka kusema hivi. Bungoma si Kimilili yenye Didmus Barasa anakuja kujibeba kifua hapa. Hauna kifua hata ya kubeba kwa wanaume wewe Didmus Barasa. Didmus Barasa, Bungoma County sio Kimilili. Kimilili ni ka constituency kamoja. Mheshimiwa Tim Wanyonyi amekubaliwa na wabunge wote kutoka Bungoma County. Lakini wewe unaona venye unaua watu, unatoa bunduki ukiua watu, ati unaweza tishia Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mimi nataka kuambia hivi, mtu mwenye anaitwa Didmus Barasa na hiyo ukonde yako kama hii kidole yangu hii. Ati unataka kutishia Tim Wanyonyi, mtu unatoshana na hii kidole hivi, atutishie Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi huyo mwenye unasema unasukuma na yeye kwa wheelchair, huyo ndio sisi tumesema ndio governor wa Bungoma County. Sisi tunakuja kuweka kura zetu kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Wananchi wote kutoka Bungoma County tumekubali kwa kauli moja ya kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi ndio governor wa Bungoma County. Yule mtu anasukuma kwa wheelchair mwenye unasema sisi tunampenda kwa venye anasukuma kwa ile wheelchair, na sisi tumeamua kwa kauli moja Mheshimiwa Tim Wanyonyi ndiye anakuwa governor wa Bungoma County, the third governor wa Bungoma County. Wewe mwenye umekonda kama shindano, kama usi, unataka kutusi Mheshimiwa Tim Wanyonyi, tupatane 2027. Kama unaendelea kuongea kwamba Mheshimiwa Tim Wanyonyi anasukuma kwa wheelchair, tuone kama wewe utakuwa unatembea na hizo miguu. Tutahakikisha ya kwamba hizo miguu tumekata. Umeua mtu juzi kwa last election, unafikiria sisi tumenyamaza? Tunakungojea 2027 tukuonyeshe kichapo yenye hujaiona. Wewe leta hiyo pesa ya UDA, wana Bungoma wako ready kuikula, lakini kura ni kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mimi nataka kuambia watu wa Bungoma wote, kuanzia Mount Elgon mpaka Webuye, sisi tuko nyuma ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi, sababu tumemtest na tumeona Tim Wanyonyi hakuna mtu yeyote amewahi ua. Didmus Barasa ameua. Alitoa bunduki hivi na akaekelea jamaa akaua. Tuambiwe Mheshimiwa Tim Wanyonyi aliua nani? Ndio maana tunataka kusema hivi, hatutaki kuweka juu ati mtu akuwe governor muuaji, atakuja kuua wana Bungoma wote. Mimi nataka kuchanua watu wa Bungoma ya kwamba mkijaribu kuweka ati mnataka kuweka aka kamutu kamekonda kama shindano, mumeisha. Mtakuwa mumeisha. Kama mtu kamekonda ukikapuliza hivi kanaenda kuanguka huko, ndio kanatusi Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mimi ndo nitakuja hapo Bungoma, nakuja kudili na Mheshimiwa Didmus Barasa. Didmus Barasa nda make sure zile mangumi nimekuwekelea, hakuna mtu mwingine atakuwekelea. Usijaribu kutaja jina ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi kwa mdomo yako. Tim Wanyonyi ukienda hapa Westland, ameshika watu wote na ameweka kwa line, kila kazi yake inafanyika. Wewe pale Kimilili umefanya nini? Ama ni kuua watu na kuua watu ndio unajua. Hatuwezi kubali mtu mwenye anafanya kazi kama Mheshimiwa Tim Wanyonyi ati tunamnyima nafasi ya kuongoza kaunti. Kaunti ya Bungoma, yule mtu anawezana nayo ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Kwa kauli moja sisi tumeamua ile mbio tutakuja kukimbiza Didmus Barasa, hujaiona. Didmus Barasa tunajua wewe ni muuaji number 1.
Tunakutajua na tunakutambua ya kwamba wewe kile kitu unaweza fanya maendeleo kubwa ni kuua watu. Na sisi kama vijana tumeamua kabla hujaua watu tunakuua wewe ndio uue watu wengine. Hatuwezi kubali ati unakuja kutusi Tim Wanyonyi ati venye anasukuma kwa wheelchair. Tim Wanyonyi hajazaliwa akiwa anasukuma kwa wheelchair. Tim Wanyonyi alizaliwa akiwa strong, akiwa anatembea kwa miguu miwili. Tafadhali Didmus Barasa, heshimu Tim Wanyonyi jinsi ulivyoheshimu matiti ya mama yako. Tuko na hasira sana na wewe Didmus Barasa. Unaenda kutanganya kule Mount Elgon ati wewe upigiwe kura na nani? Huyu mtu unatembea na yeye Farouk Kibet anapiga kura Bungoma. Farouk Kibet apigi kura Bungoma. Ile mtu anapiga kura Bungoma ni sisi raia. Farouk Kibet anapiga kura huko Trans Nzoia, Rift Valley, huko kwa kina Ruto huko. Na hakuna mahali huko Farouk Kibet atakuja kusimamisha mtu Western ashinde. Sisi saa hii Bungoma ni mtu mwenye tunatambua na tumeshawekelea mkono kama raia, kama jamii, ni mheshimiwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi, wewe ndio governor wa Bungoma County. Hakuna takataka zingine. Aka kamutu kanapweka pweka. Kamutu kenye kanalalalala na wanawake ovyo ovyo aka ndio mnataka kutuletea. Kamutu kanalala na wanafunzi. Kumpavu sana wewe Didmus Barasa. Uko na ujinga mingi kabisa. Aka kamutu kanafaa kafinywe hizo makende zake kanatembesa tembesa kwa wanawake huku. Hautaki ujinga wewe Didmus Barasa. Didmus Barasa, uko na nini wewe? Aka kakifua kadogo kenye unafinya hivi kanapasuka. Kumbavu kabisa wewe Didmus Barasa. Heshimu mheshimiwa Tim Wanyonyi kabisa. Malaya wewe. Shenzi kabisa.